Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni mkurugenzi wa upasuaji kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia ni kiongozi wa msafara wa madaktari bingwa waliotoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kuja kufanya kambi ya matibabu ya moyo katika nchi ya Malawi, Blantyre, hospitali ya Queen Elizabeth. Tumekuja katika nchi ya Malawi kwa lengo la kuwahudumia wananchi wa Malawi wenye matatizo ya moyo, lakini pia kuwajengea uwezo wataalamu wa afya walioko mahali hapa ili waweze kutoa huduma za awali za matibabu ya moyo. Kambi yetu tunategemea itakuwa ya siku 5 na tunaona wagonjwa watu wazima pamoja na watoto. Tumepata mwitikio mkubwa sana. Tulitegemea kuona wagonjwa 40 kwa watu wazima na wagonjwa 40 kwa watoto, lakini namba imekuwa ni mara 2 mpaka mara 3. Kwa siku ya kwanza tuliweza kuona wagonjwa kati ya 70 mpaka 100 kwa watu wazima, na kwa watoto tuliweza kuona wagonjwa kati ya 80. Na hizi namba zimekuwa zikiongezeka kadri tunavyoendelea, na tunategemea kuendelea kuwaona wagonjwa wanaotoka maeneo haya ya karibu Blantyre, lakini pia na sehemu nyingine. Matatizo makubwa ya moyo ambayo tumeweza kuyaona katika kambi hii kwa upande wa watu wazima ni shinikizo la damu, ndio wagonjwa wengi sana wana tatizo hilo, lakini pia kuna wagonjwa wengi ambao wana heart block ambao wanahitaji kuwekewa betri. Pia tuna wagonjwa wengi sana wa upasuaji ambao kwa asilimia kubwa ni wagonjwa wa rheumatic heart disease ambao wanahitaji kubadilishiwa milango ya moyo. Tuna wagonjwa pia ambao tunahisi wana matatizo ya kuziba kwa mishipa ya damu inayopeleka kwenye moyo, lakini hatuna vifaa vya kuweza kupima hapa. Kwa hiyo tumewaandikia waweze kuja Jakaya Kikwete kwa ajili ya upimaji zaidi, lakini pia na matibabu. Na kwa upande wa watoto, matatizo mengi kwa watoto ni matatizo ya kuzaliwa nayo ambayo tunaita congenital heart disease. Kwa hiyo watoto wengi wana matundu ambayo hayajaziba, lakini changamoto ni kwamba wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu hawana huduma ya upasuaji, aidha wa kufungua kifua au watundu dogo, wagonjwa wengi wameshakuwa wakubwa, wamefika hatua ambayo wanaweza wasifiti kwa upasuaji, lakini wakaendelea kupata matibabu. Kutoka tumekuja tukitoa huduma ya kwanza kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya awali kama matibabu ya dawa, wamekuwa wakiandikiwa na kupata dawa, na kwa wale ambao wanahitaji upasuaji tumeandaa utaratibu ambao watakuja katika Taasisi ya Moyo ili waweze kuhudumiwa. Na kwa upande wa watoto tumeenda mbele zaidi kwa sababu tumeona kuna